Baraka ya mzee kufuate, na naomba endelee kutenda mema kwa wakati wa ukubwa wako. Na ukumbuke kwamba mtu akihitaji msaada kutoka kwako uweze ukamsaidia.
Wow, acha tutafute mtoto. Kai! For real, like for real. Ngoja. Huyu ni mtoto anaona ama ni nini? For sure.
Mama, huyu ni mtoto wangu.
Hey. Is that true, maze? What have you seen, bro? Kuna kitu umeona hapo, bro? Huh? Leo wanangu nguvu wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambapo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa daktari aliahidi kuwa atakuja kukutana na mtoto, kando kukutana na mtoto na Stella pia ili aweze kufanya makamuzi fulani ambayo ye mwenyewe ameyapanga, na kwa kweli I'm really happy for daktari because anatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. So unavyoangalia hapa mtoto yuko fresh kabisa na mamake ambaye anaitwa Stella yuko hapa. Na by the way, tafadhali mnapenda kunihukumu sana, mnasema Lamonike, mbona unafanya vitu kama hivyo, wewe ni mjinga sana. Ni sawa basi jamani, mimi ni mjinga ni sawa, lakini pia unajua mimi nazidi kupambana kabisa kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Ni tusini, lakini mimi kwa kweli najua by the end of everything lazima kila kitu kiwe sawa, because unajua mimi nafanya kazi kwa bidii zaidi. Of course huwa nafuata sana maagizo yenu na huwa nasoma comments zenyu sana kwa kweli. So wakati mwingine ukiona nimeleta mtu kwa Rashid, sio kupenda kwangu, wakati mwingine inanibidi na inanilazimu, sina otherwise na sina chochote cha kufanya. But anyways, tafadhali msinihukumu sana. Mimi ni wenyu bado, mkinitusi msinitusi. Haya, so daktari yuko hapa na Stella yuko hapa na D anaitwaje by the mtoto?
Anaitwa Didia.
Didier, mtu mubadi Didier kaka. Daktari, shikamoo.
Salama sana.
Asante sana kwa kuja tena because unajua daktari wewe ni mtu ambaye ni mpambanaji na uko busy sana kwa kweli, lakini pia unaweza kufika kwa faida yangu na faida ya Stella na kwa kila mtu ambaye anataka kusaidia.
Leo sitaongea mambo mengi. Leo sitaongea mambo mengi. Shughuli ambayo imenileta hapa leo ni kuweza kuweka mtoto sawa, sababu unajua wakati mtoto alikuwa baharini kuna zile misimu ambazo ziko kule kwa bahari. Kwa hivyo kuna vitu alifanyiwa. Hata unaona saa ya Kristo ameanza kuzoea mama yake, alikuwa hawezi kumbuka mama yake wakati mama yake alimchukua mara ya kwanza. Lakini unaona saa amemzoea vizuri. Kwa hivyo nitaweza kumtengeneza kwanza, na pia Stella pia nahitaji pia ndaongea naye kando. Hiyo ndaongea naye kando kwa kando ya kamera. Tuweze kusemezana moja mbili. Lakini kwa siku ya leo nilikuwa nataka kushughulikia mtoto kwanza, nimweke sawa na nimpatie baraka ya mzee. Huyu ndio daktari wa kesho, huyu venye unamuona.
Huyu ndio daktari wa kesho.
Ndio daktari wa kesho.
Wow, very nice. So Stella, inakuwaje?
Niko poa.
Na mtoto anakupiga piga.
Nataka kunyonya.
Okay.
Yeah.
Okay. So Didi, mambo? Sema kaka. Sema kaka. Hey, jamani. Sema kaka. Sema koko. Sema koko. Sema.
Anafikiria.
Anafikiria. Anyway, so Stella inakuwaje lakini?
Mimi niko poa.
Unaweza ambia aje watu kuhusu daktari, because daktari ni mtu ambaye amepambana sana kwa kusaidia, kando na wewe kukusaidia amesaidia watu wengi sana. Ni kitu gani ambacho labda unaweza ambia watu kuhusu daktari kabla sijasonga mbele na kuzungumza chochote zaidi hapo?
Mimi kwa side yangu, daktari amenisaidia sana. Isipokuwa nini, kama si vile yeye amenisaidia, sijui sasa ningekuwa nimefikia wapi. Juu hii mambo yote yenye imekuwa ikihappen kwangu, kwa mtoto wangu, ni daktari tu amenisaidia kufika hapa. So huyu daktari ni mzuri, anasaidia watu. Na mimi hakuna kitu yenye ameniitisha. Yeye amenisaidia tu kiroho tu safi. So mtu mwenye anaweza kuwa na shida yoyote akitafuta daktari atasaidika kama mimi.
Very nice, nanio. Sasa mtoto mwenyewe by the way amesaidika sana kwa kweli, na kusema kweli mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu amesaidika na kila mtu amesaidiwa. So ukiangalia hapa daktari ana mpango wa kusaidia mtoto zaidi na kumlinda vizuri zaidi. Yes, of course kama na kumlinda daktari unajua kabisa mtu ambaye anamlinda zaidi mtoto ni nani jamani. Daktari mimi nakuaminia na kama wewe kumkinga ni nani anamlinda Mungu, anamlinda yeye zaidi?
Sisi mahali tuko hapa duniani Tunaishi sisi wote chini ya Mwenyezi Mungu. Na wakati mimi nasaidia mtoto, nimepewa nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama nimepewa nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mbona jamaa, mbona nisitumie? Acha nitumie nguvu ambazo Mungu amenipa niweze kuponya watu, niweze kuregesha vitu zao, niweze kuponya watoto wao. Wale ambao mali zao zimepotea, jamani, niweze kuwasaidia. Ndio maana niko hapa. Sina.
So wewe unasaidia watu, labda unajua kuna watu wengi sana wanauliza maswali, wewe unaweza kusaidia mtu akiwa mbali ama lazima akuje kwako sehemu ulipo ndio uweze kumsaidia?
Kuna swala ambalo la mimi hueleza watu na ni kama wakati mwingine labda wanielewi. Unaweza ukanipigia simu kwa kama ule mama mwenye mtoto wake alikuwa amepata huyo wa United States of America, huyo mwenye nimeregesha mtoto juzi. Mimi naweza fanya kazi sehemu niliko. Kuna watu ambao kweli shida zao wanga sibidi lazima nifike pale. Sasa ukiangalia kama mtoto wa Stella, unapatanga wakati mwingine lazima niwepo one on one. Na kuna zile kazi ambazo wanga nafanya si nikiwa kwa kamera. Kuna kazi ambazo wanga nafanya nikiwa nje ya kamera. Ni kazi nyingi ambazo nimefanya nje ya kamera ambazo siwezi nikaonyesha. Unaona, si kila kazi utaweka kwa kamera, unaona. Kwa hivyo si lazima uwe karibu na mimi ama lazima nifike mahali ulipo ndio usaidike. Ni watu wengi wamesaidika, kama ule msichana mwenye alikuwa amekataliwa huko Saudi Arabia, alikuwa anataka kuuliwa kwa nyumba, nikamsafirisha akakuja, na akakuja akaniambia, akakuja akapiga magoti akaniambia, daktari, kwa kweli umenisaidia. Na nikamwambia kwamba si mimi nimekusaidia, mimi natumika kama chombo tu. Mimi natumika kama chombo tu cha kuweza kukamilisha kazi ya Mwenyezi Mungu. Unaona, Mungu akiniambia tenda leo hii, tenda leo hii, na mimi naendelea na kazi. Kama juzi naona Pastor Ezekiel amenipigia simu. Ezekiel amenipigia simu akaniambia, daktari, naona unafanya kazi nzuri na uendelee kufanya kazi kwa roho moja. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, mimi nashukuru na naendelea kufanya kazi kama kawaida. Sina ubaya, kitu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba watu wamesaidika. Hiyo ndio furaha yangu.
So daktari, yani watu wajue kabisa kwamba wewe sio mganga, wewe sio mchawi. Yani hiyo lazima niweze kuthibitisha na niweze kuweka in bold. Wewe sio mchawi na wewe sio mganga. Si ni kweli daktari?
Unajua wachawi ni watu wanajificha huko vijijini. Waganga ni watu wanajificha mahali waonekane. Mimi najionyesha na wazi, isipokuwa tu kitu nafanyanga navaa hii kitu ambayo nimevaa. Kuna watu ambao kila mara wanasumbua, oh, daktari aki tafadhali, hata kutembea inakuwa ni shida. Sasa unapatanga wakati mwingine nikivaa hii, kuna watu wenye kuna access labda inaweza kuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu kudili na kila mtu ni ngumu jamani. Unaona? Hata ukiangalia Yesu wakati alikuwa anadili na wanafunzi wake, kuna wakati mwingine ilikuwa inamlemea kidogo, lakini kwa sababu alipewa nguvu kutoka Mwenyezi Mungu, aliweza kumpa ile nguvu ya kuweza kugonga ya ile kazi ambayo alipatiwa na Mwenyezi Mungu.
Wow, yani daktari, mimi kuna wakati nitakuja kuketi chini tuweze kusoma Biblia kiundani because naona kabisa unajua mambo ya Biblia. I think Didi, mambo sema kaka.
Naomba tayarishe mtoto niweze kumtengeneza kwa haraka, sababu leo nimesema sitaki kuongea mambo mengi. Waweza kumtayarisha pale.
Didi kuja.
Pole pole.
Anataka kunyonya.
Ako na usingizi.
Oh. Cameraman unaweza songa kidogo karibu, kidogo tafadhali.
Naomba ushike hii mama mtoto.
Wow, kuna ai.
Nipe mkono wa mtoto.
Abujubuju, abujubuju. Mtoto anafurahi. Ni kama kweli anahisi kuwa ametolewa kwenye captivity. Abujubuju. Abujubuju.
Naomba baraka ya mzee kufuate na naomba endelee kutenda mema kwa wakati wa ukubwa wako. Na ukumbuke kwamba ukihitaji mtu akihitaji msaada kutoka kwako uweze ukamsaidia. Na pia uweze kuwa na maisha marefu na maisha yenye afya njema.
Daktari, kila kitu kiko sawa?
Naomba unipe mtoto kidogo. Ukiona daktari amebeba mtoto kama huyu, vile nimekueleza kwamba huyu ndio kiongozi wa kesho na huenda akawa daktari kama mimi. Kwa hivyo mjukuu wangu, nakutakia kila la heri na hakuna baya lolote ambalo litakufuata na ufanikiwe sana katika maisha yako. Salamu alaikum.
Yes, daktari.
Mimi nafikiri kwamba kazi ya mtoto nimekamilisha. Mtoto ako sawa, mama yake ako sawa. Na Stella, nilikuambia kwamba safari yake ikienda ya kwenda nje ya nchi kuwa tayari, naomba nipigie simu. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Kabla uende nipigie simu, sababu ningependa kwanza nikuone ndio niweze kurelease uende.
Sawa daktari. So mimi pia nimefurahi sana by the way, na kama yeyote ambaye anahitaji usaidizi, daktari yuko hapa kwa faida yako wewe. By the way, so mimi nimefurahi sana na I'm really happy because daktari yuko hapa kwa ajili ya kila mtu, na hiyo ndio kitu ambacho kinanifurahisha sana. For now, bye bye till next time.